الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1439، katika darsa تلخيص صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم للشيخ الألباني رحمه الله، tulianza katika darasa zilizopita موضوع ambao kichwa chake ni alqira'atu ba'da al-Fatiha, kisomo baada ya sura al-Fatiha. Tukamalizia nukta ya kwanza, kisha tukaja katika nukta inayofuata wayutilu alqira'ata ba'daha ahyanan wayuqassiruha ahyanan li'arid safarin au su'alin au maradin au buka'i sabiyin. Na hayo pia masaili yanayofungamana nayo tumeyazungumzia, na leo biidhnillah ta'ala tutaanza kuanzia nukta anayosema al-Allama al-Albani rahimahullah, وتختلف القراءة باختلاف الصلوات. Na kisomo katika sala cha tofautiana kulingana na zile swala. فالقراءة في صلاة الفجر أطول منها في سائر الصلوات الخمس. Kisomo katika swala ya alfajiri ni kirefu zaidi kuliko kisomo kinachosomwa katika bakia ya swala. Bimaana alfajiri kisomo chake ni kirefu zaidi kuliko dhuhuri, alasiri, magharibi na isha. Thumma dhuhur, kisha inaofuata swala kwa urefu swala ya dhuhuri. Thumma al-asr wal-isha, thumma al-maghrib ghaliban. Salatu al-maghribi mara nyingi huwa sio ndefu, ingawa ahyanan salatu al-maghribi yaweza kuwa ndefu kuliko salatu al-fajr katika kisomo chake mara moja moja, na hili tutakuja kuligusia biidhnillah ta'ala. Qala wal-qira'atu fi salati al-layli atwalu min dhalika kullihi, na kisomo baada ya suratul Fatiha katika swala ya usiku ni kirefu zaidi kuliko swala zote tano. Na mfano wake ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofunguza swala yake na suratu Al-Baqara, akaimaliza, akasoma suratu Ali Imran akamaliza kwenye rakaa moja, akasoma suratu An-Nisa akamaliza, akasoma suratu Al-Maida. Kwa hiyo kilikuwa ni kisomo kirefu katika swala ya usiku, kwa sababu mtu aswali peke yake, mtu aswali peke yake. Kwa hivyo hata akikirefusha kile kisomo hakuna mwenzake pale ambaye pengine labda atashindwa kusimama, yeye arefushe mpaka pale ambapo ataweza. Wasunnatu italatu alqira'ati fi ar-rak'ati al-ula akthara min ath-thaniya, na sunna ni kuwa rakaa ya kwanza iwe itakuwa ni ndefu zaidi Kuliko rakaa inayofuata. Bimaana ukisoma katika rakaa ya kwanza kisomo, ile rakaa ya pili kile kisomo kiwe ni kifupi kuliko ile rakaa ya kwanza. Hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala wa an yaj'ala alqira'ata fi al-ukhrayayn aqsara min al-ulayayn, na akifanyi kisomo katika rakaa mbili za mwisho ni kifupi kuliko zile rakaa mbili za mwanzo, qadra nisf, kwa kiwango cha takriban nusu. Katika hashia Sheikh Al-Albani akasema wa tafsilu hadha al-fasl raji'uhu in shi'ta fi sifati as-salah, ukitaka kwa ubainifu zaidi maelezo haya rejelea ukitaka katika sifat sala. Na mimi naomba turejelee katika sifat sala ili kupata faida zaidi, tujue katika swala zote hizi alizozitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala kisomo chake kwa kifupi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akisoma nini. Na leo biidhnillah ta'ala pengine tugusie salatul fajri na alqira'atu fi sunnati alfajr peke yake. Tutaendelea inshallah mpaka tumalizie swala zote tano kama alivyoeleza tafsili yake Sheikh Al-Albani rahimahullah katika kitabu chake Sifatu Salati Nabii sallallahu alayhi wasallam. Qala rahimahullah ta'ala ma kana yaqra'uhu sallallahu alayhi wasallam fi as-salawat. قال وأما ما كان يقرأه صلى الله عليه وسلم في الصلوات من الصور والآيات فإن ذلك يختلف باختلاف الصلوات الخمس وغيرها. Kile alichokuwa akikisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam cha tofautiana baina ya swala moja na nyingine, bimaana kuna baadhi ya swala ambazo ni ndefu kuliko nyingine, wahakadha wahaka tafsilu dhalika wahaka tafsila dhalika mubtadiina bisalati alula min alkhams. Chukua kwa upambanifu, kwa ubainifu namna alivyokuwa akisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia swala ya mwanzo katika hizi tano salatu alfajri mpaka ya mwisho salatu alfajri. Kana sallallahu alayhi wasallam yaqra'u fiha bitiwal almufassal, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisoma katika salatu alfajr bitiwal almufassal. Tiwal almufassal hiya as-sab'u al-akhira min al-Qur'an wa awwaluhu qaf ala al-asah, ile sehemu ya mwisho katika zile sura ambazo urefu wake zaanza kuanzia qaf, zile ambazo ni ndefu kiasi cha qaf, anza pale kushuka. Fakana ahyanan yaqra'u alwaqi'a, ingawa si mpaka mwisho, lakini yaanza qaf. Kwa hiyo wakati mwingine akisoma suratul waqi'a, idha waqa'atil waqi'a. فكان أحيانا يقرأ الواقعة ونحوها من السور في الركعتين، akisoma suratul waqi'a na mfano wake katika sura katika rak'a mbili, bimaana kama vile suratul waqi'a urefu wake na rak'a ya pili hivyo hivyo. Tuseme kwa mfano raka ya kwanza suratul Rahman, raka ya pili suratul waqi'a, ambazo urefu wake wakaribiana. وقرأ من سورة الطور، نبي سورة الطور، وذلك في حجة الوداع، سورة الطور كتك حجة الوداع صلاة الفجر. وكان أحيانا يقرأ قاف والقرآن المجيد Wa nahwaha fi rak'ati al-ula, na alikuwa wakati mwingine akisoma Qaf wal Qur'an al-Majid na mfano wake katika rak'a ya kwanza, na akianza sura huimaliza mpaka mwisho, mwanzo mpaka mwisho. Ingawa haya yote ambayo tuyataja hapa ni katika mambo yanayopendekezwa, wala hakuna wajibu. Tunazungumza hapa hakuna wajibu, lakini anayependa kuifananisha swala yake zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam awe atakuwa ni mwenye kujikaribisha katika kusoma sura kama hizi alizokuwa akisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, au urefu wa kiasi hiki. Wakana ahyanan yaqra'u biqisar mufassal, zile zilikuwa ni tiwal, sasa ni qisar. Ka idha ash-shamsu kuwirat, kama kwa mfano idha ash-shamsu kuwirat, hizi juzuu za chini. Ahyanan alikuwa akisoma hizo. وقرأ مرة إذا زلزلت في الركعتين كلتيهما، na wakati mwingine salatu al-fajr alisoma idha zulzilatil ard zilzalaha katika rak'a mbili zote, ya kwanza na ya pili. Na ikiwa swala imezoeleka kuswaliwa kuwa ni ndefu, kisha imam akaja siku moja akasoma idha zulzila mara mbili, basi utakuta waumini wengi sana siku hiyo wamekosa salatul fajri, sababu jamaa wamezoea kuotea. Kuna watu hapa msikitini sijawahi kutoa salamu akawa amepata rakaa zote swala yoyote, mimi nawajua, hata siku moja sijamuona eti ampata rakaa kama ni Isha nne, haiwezekani. Yani mpaka nimewamaki, kuna watu najua nikitoa salamu ansimama. Mpaka siku moja mmoja naomba alfajiri ilivyokuwa na dakika 20 wewe wachelewa, waja na 25 ama na 30, sio? Sasa imekuja na 30, wewe njoo kana kwamba waje kwenye ile ya 20 ile utaipata yote, lakini ikifika na 30 atakuja baada ya dakika 20, yani ili mradi achelewe tu. Ndio mmoja wao siku moja salatu al-isha ilichelewa hapa, ilichelewa kwa sababu ya darsa. Sasa kwa bahati siku hiyo nafikiri alipata rakaa tatu, maana wewe upata zile mbili za mwisho, siku hiyo mpata tatu. Akanifuata hapa mbele, ya akhi, ifai swala ndefu namna hii bwana, dakika zote hizi. Allah ghafara Allahu lak. Nikamwambia au mzoea wewe kuchelewa, safari darsa imekuwa ndefu. Sasa swala vile vile, lakini asikia kumbe yuwafanya kusudi mtu, yani apate zile rakaa mbili za mwisho tu. Najua suratul Fatiha pale peke yake tamaliza maliza, kisha niongeze, si napata jamaa. Achelewa mtu kusudi. Na wapo katika watu urabbi, ikiwa yuko hapa sijamuona, mustahil sijamuona kiswali safu ya pili hapa hapa msikitini, siwataji, sijamuona kiswali safu ya pili, daima yuko safu ya kwanza, hata siku moja. Na sijawahi kuingia msikitini akawa hayuko ndani ya msikiti hapa. Wako watu aina hii na watu aina ile, wako watu tofauti tofauti. Alhasil ni kuwa kwenye nukta kuwa imam akitabikisha hii sunna sasa kusoma idha zulzila mara mbili, basi wengi maskini wakosa swala, wengi sana wakosa swala. Na hili jambo ambalo tutakana tujirekebishe, tusigereshe katika ibada. Hata ikaswaliwa ndefu itachukua dakika ngapi swala, ambapo mtu yule yule, na hapo ueleza mfano watu wakacheka, nyinyi mwaijua hii mifano. Mtu yotoka nyumbani atembea na miguu yake kwa miguu yake mpaka msikitini, akifika ikakiti wakaa, Allahu Akbar, swali kwa kukaa. Sasa wewe ulifikishwa na nani hapo? Uletwa na machera hapa? Mimi siwezi kusujudu. Nani aliyekwambia kama huwezi kusujudu una ruhusa ya kuswali kwa kukaa? Kusimama ni nguzo kando na kusujudu nguzo kando. Ni kuwa usimame mahali pa kusimama, ikifika kwenye sujudu kaa. Lakini angalia swala zetu vile tufanya mchezo kwenye swala. Na la kushangaza, waweza kumwona yule aliyekaa katika swala, swala ikafanywa ndefu kidogo tu, yeye ndio akalalamika, na amekaa hivi kwenye kiti. Wallahu musta'an.
Hatta qala ar-rawi fala adri anasiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam am qara'a dhalika amdan, sijui alifanya kusudi kusoma idha zulzila mara mbili au alisahau Mtume sallam. Huyu mpokezi asema hivyo. Wa qara'a marratan fi safari qul a'udhu birabbil falaq, katika safari akasoma qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas, na pia qul a'udhu birabbin. Na hakuna tatizo, si katika safari tu, hata mtu akisoma akiwa hadhar la bas, hakuna takhsis ya kuwa safarini ndio somo hii. Na hii ndio sunna. Nafikiri hapa hatujetabikisha, tukiwa kwenye safari tutabikisha. Siku moja hapa takuja kul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Kisha wale watu kutegesha wale wakija waone kuisha swala. Maana wapo watu mpaka wafundishwe adabu na sunna. Kuna watu mpaka wafundishwe adabu na sunna. Kama kwa mfano Ijumaa tumezoea sisi kuwa wacha ile khatibu azungumze, mtu yaje ile injury time, ajua sahi khatibu atoa dua twaswali, ama yomaliza hutuba yake twaswali, au swala ya kimiwa ndio mtu yoingia yuwaswali Ijumaa. Yani hakuna heshima hata siku ya Ijumaa. Na pengine wewe wafikiria labda yule mtu ameshikwa na jambo la dharura ambalo sheria imekubali. La, mimi nakumbuka nikiwaona tukiwa vijana wadogo sisi, bado wadogo, tukiona watu wazima wamekaa maskani, sehemu za majengo, wamekaa maskani, wazungumza, wapiga gumzo, kisha sema jamaa kwa karibia karibia huko, baada dakika 10 jamaa za saba ndio waanza kutembea sasa. Yani akifika pale ajua mimi saa 7 ndio nini, ndio swala. Afika pale saa 7 ataswali hata kama nkule karibu na choo kule mwisho, haona neno, yeye yuko radhi, hata kama sehemu ya kutawadhia, almuhimu apate zile rakaa mbili za Jumaa aende zake. Ni makosa makubwa sana watu wayafanya, makosa makubwa sana. Sasa haya tutayaondoa vipi? Haya hayaondolewi na khutba. Tutawatolea khutba uambie umuhimu, watahudhuria wale wale wanaohudhuria kawaida, si wewe wataka wale. Utawapata vipi? Darasani hawakai, khutba ya Jumaa hawahudhurii, na wewe wataka kupitisha ujumbe. Kuna njia sahali ya kupitisha ujumbe, piga qaf tu. Ijumaa ya kwanza soma qaf, dakika 7 khutba, akija hivi ankosa swala. Ya kwanza hiyo. Ijumaa inayofuata toa khutba dakika 7 8, usirefushe maneno marefu. Zungumza aya moja mbili, hadithi moja tosha. Watu sio shaelewa kuzungumza nini. Alhamdulillah. Siku ya tatu kama humuoni mtu saa 6:30 ashafika msikitini. Ikiwa adabu hataishika yeye kwa kujua fadhila ya Ijumaa, basi atafundishwa adabu na sunna. Sunna zafunza watu adabu. Yeye mwenyewe atakuja mapema atakaa. Lakini sisi tuna uzembe mkubwa katika nini? Kufanya ibada zetu. Wallahi, yani yenyewe ibada zetu hizo taabani. Kisha juu yake katika ile taabani yenyewe pia tufanya nini? Machezo. Wallahi swala zetu zasikitisha. Hizo swala zetu tukisamehewa hayo madhambi ya kukosea kwenye swala zetu, alhamdulillah, vile taabani. Kisha juu yake hizo hizo swala zetu watu madhaifu kikina sisi bado tufanya mchezo ndani ya ibada. Wallahu almusta'an. Na hii taksir kila mtu yoiona katika nafsi yake, hasa katika hii asri ambayo sisi tuishi. Dunia imetuvaa vibaya sana, wallahi rabbi, mpaka mtu yuko kwenye ibada yake ya swala, akili yake haiko kwenye ibada, akili yake iko kule kule alikotoka. Dunia. Sadiq, mtu yasujudu soma suratul Fatiha, wallahi mtu yasujudu tena akiwa ni katika wale wa kunyanyua sauti wamsikia soma suratul Fatiha, si ati hajui pale dhikri, akili haiko kabisa. Atahiyatu yashasoma suratul Fatiha, hata iko sura ya pili asikia salamu, imamu atosa, kumbe mimi niko tashahud, hajijui. Na haya ni mambo waqi'i. Allahu musta'an. وقال لعقبة بن عامر رضي الله عنه اقرأ في صلاتك المعوذتين Fama ta'awadha muta'awwidhun bimithlihima, soma katika swala yako muawadhatain, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Hakuna aliyejilinda na Allah na chochote kama hizi sura. Wakana ahyanan yaqra'u bi akthar min dhalika, wakati mwingine akisoma zaidi, fakana yaqra'u 60 aya fa akthar, akisoma aya 60 kuendelea mbele. Qala ba'd ruwatihi la adri fi ihda ar-rak'atayn au fi kiltayhima, mmoja katika wapokezi asema sijui zote mbili raka mbili 60 ama moja. Wakana yaqra'u bi surati ar-Rum, bimaana surati ar-Rum akisoma mwanzo mpaka mwisho katika raka'a moja. Ukigawanya wewe ukaiswali katika raka'a mbili bado itaonekana ndefu, sababu ya udhaifu ambao sisi leo tunao. Wajua udhaifu si wa kiwiliwili, atakatuelewe, si kuwa eti mwili wako dhaifu. Udhaifu ambao uko ni wa nafsi zetu. Kwa ushahidi kuwa sisi tuweza kukaa kwa mfano nje ya msikiti tumesimama tukazungumza jisali zima na watu wamesimama, wazungumza tu, kwa sababu yale mazungumzo yamvutia pale, yajisahau. Si kuwa miili yetu ni dhaifu. Ukitaka kujua kama si miili yetu dhaifu, tizama, utamkuta mtu mzee mpaka mkono watetemeka kwa utu uzima, lakini asimame yaswali salatu alfajr na jamaa akosi. Na ukampata kijana katika ujana wake kisawasawa ameshindwa kunyanyua bedshiti aje aswali msikitini, utamwona. Kwa hivyo si nguvu za kiwiliwili, kumbe ni nafsi ya mtu akipigana nayo biidhnillahi taala iwaweze kufanya ibada. Na huu ni udhaifu, kila mara na kariri kuwa ni udhaifu mkubwa ambao sisi tunao. Ukamwona mtu salatu tarawih juzuu moja tu pekee yake katika rakaa 8, juzuu moja tu, lakini yule mtu akalalamika kuwa ile swala ilikuwa ndefu mno. Hajui kuwa juzuu moja ile ile lau kama mtu atakaa chini ataisoma dakika 20 ishakwisha. Basi kipi kinachofanya ile swala ionekane ndefu ni zile rukuu na sujudu na nini. Lakini ikiwa ni kile kisomo peke yake, kisomo si kirefu, si kirefu kabisa. Lakini nafsi zetu zina maradhi jamani. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Wallahi, kwa ajili ya madhambi tulionayo tuna kutu katika nyoyo zetu ndio zinazotupelekea huko, ikawa tuathiriki na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatupati tena raha katika ibada kwa sababu ya kutu tulizonazo katika nyoyo zetu. Wallahu musta'an. Wa ahyanan bi surati Yasin, wakati mwingine Mtume salama akisoma surati Yasin yote. Wa maratan salla as-subha bi Makkah fastaftaha surata al-mu'minin hatta jaa dhikru Musa wa Harun wa dhikru Isa. Siku nyingine Mtume sallama akaanza kusoma suratul Mu'minun mpaka akafikia sehemu iliyotaja Musa na au Isa alayhi salam. Yani thumma arsalna Musa wa akhahu Harun biayatina wa sultanin mubin, mpaka hapo. Wa amma Isa katika aya inayofuata, waja'alna ibna Maryama wa ummuhu ayatan wa awaynahuma ila rabwatin dhati qararin wa ma'in. Ima alisimama kwenye aya hii ama hii, bimaana alikuwa akisoma ndefu. Shaka baadhi ruwat, baadhi ya wapokezi walikuwa na shaka kwa alisimama hapa ama hapa. Akhadhathu su'latun faraka'a, akapatwa na kikohozi kisha akarukuu. Wakana ahyanan yaummuhum fiha bisaffat, wakati mwingine akiswalisha suratu as-saffat, was-saffat saffa yote. وكان يصليها يوم الجمعة بألف لام ميم تنزيل السجدة في الركعة الأولى وفي الثانية بهل أتى على الإنسان. Wakati mwingine akisoma siku ya Ijumaa hasa suratu sajda alif lam mim sajda Na rakaa ya pili akisoma suratu ad-Dahr. Wa kana yutawwilu fi ar-rak'ati al-ula wa yuqassiru fi ath-thaniya, na alikuwa akirefusha ile swala katika rakaa ya kwanza na akiifupisha katika rakaa ya pili. Na ukitizama ili utaliona hata katika hii kusoma Alif Lam Mim Sajda kisha suratu Dahr, bimaana ya kwanza amerefusha na ya pili akaisoma fupi. Sikutarajia wakati umesonga sana. Nafikiri leo tutachukua hiyo salatul fajri. Swala zilizobakia inshallah tutaanza moja moja mpaka tuzimalize biidhnillah taala katika darasa zitakazokuja inshallah. Kiufupi tumepata angalau kufahamu sura ya namna ilivyokuwa swala ya Mtume sallama katika salatul fajr. Kuwa Mtume sallama zaidi alikuwa salatul fajr akisoma ndefu na mara moja moja akisoma fupi. Kwa hivyo usishtuke ikiwa imamu amefuata sunna ya kuswali ndefu, alhamdulillah. Ahyana akasoma fupi pia nini ni sunna Mtume sallama alikuwa akifanya. Wallahu musta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.